Afrika tukitaka kuendelea kiteknolojia lazima tujue mahali pa kuanzia. Hatuna haja ya kuanzia kwenye utafiti wala hatuna haja ya kuanzia kwenye ubunifu, yani innovation. Tunatakiwa tuanze kwenye uigaji ubunifu. Mwigaji mbunifu ndio mtu ambaye anafanikiwa haraka sana kwenye teknolojia na katika biashara ya teknolojia. Unaona, unajua Wachina wameiga teknolojia nyingi kutoka kwa wazungu, kutoka kwa mataifa ya Ulaya na kadhalika. Wahindi wameiga, nani, Wajapani wameiga. Sasa sisi tunajifanya kwamba sisi ni vipanga sana, tunataka tufanye tafiti na tufanye ubunifu ndio tuwe na teknolojia. Si kweli. Lazima tuweze kuangalia wenzetu wamefanya nini na kuzalisha teknolojia. Utaniuliza labda Engineer Ngowi, je, sheria za hati miliki? Unajua kitu kinakuwa na hati miliki, hati miliki haizidi miaka 50, nafikiri hata ni 20. Yaani kitu kikigunduliwa baadaye kinakuwa ni cha wote, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimebuniwa miaka mingi havina mwenyewe. Kwa mfano, angalia mota. Unaona sasa hivi angalia mota, huwezi kujua hii mota imetengenezwa Urusi, imetengenezwa Japani, imetengenezwa China, imetengenezwa Ujerumani, zote zinafanana. Hata ukiangalia hata na rangi utakuta ni rangi ya kijani au blue. Engine, unaona vitu kama hivyo, transformer, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie wenzetu wamefanya nini, halafu na sisi tuangalie, je, tunawezaje tukazalisha hivyo vitu. Uigaji, ubunifu. Vyuo vikuu vyetu vinafanya tafiti, lakini ukiangalia tafiti huwezi kuziona zimekuja kwenye vitendo. Unaona. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutumia maarifa yale yaliyopo na ufundi ule uliopo tuweze kutafsiri katika vitendo. Kwa hiyo mwigaji mbunifu ni mtu wa muhimu sana kwa maendeleo ya teknolojia Afrika. Kama Wachina wamefanya hivyo, Wajapani wamefanya hivyo, kwa nini sisi wa Afrika tusifanye vitu kama hivyo?